Sababu Mungu ameandaa crusade mahali hapa.
Nyanzitswangwa shichira Nyasaye uhani hano libukana lili lilayi.
Kuna hata wale ambao hawaendi kanisa lakini leo wamepata kanisa.
Khuliona bandi batsitsa khali mwikanisa tawe, lakini litukhu lya nundi litembeli lilombelwa hano.
Kwa hivyo wewe ni wa baraka.
Iwe uli netsikhabi.
Haleluya. Nataka umwambie jirani yako maneno haya.
Ndenya ubore murende wowo makhuba yaka.
Utavuna kile unachopanda.
Ulachesa shurakanga.
Utavuna kile unachopanda.
Ulachesa shurakanga.
Katika kitabu cha Wagalatia
Mushitabu sha Bagalatia
mlango wa 6
mulyango kwa 6 mulyango kwa 7 Ivanjeli ibola ndi
mstari wa 7 Biblia inasema, msidanganyike,
mukhachanganyikhi na makhuba
Mungu hadhihkiwi.
Nyasaye shahinganywa tawe.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu
Shichira shindu shosi shumundu arakanga nasho shama abuna.
ndicho atakachokivuna. Mungu abariki andiko.
Amen.
Ukipenda unaweza soma kifungu hicho chote,
Nuyanza unyala khusoma lubaso yolo lwosi.
bali ninaangalia tu maneno machache katika mstari huo.
Aenda tsa makhuba matititi khulubaso lwenolo ndio.
Barua kwa Wagalatia
Ibarua khurula khubandu balangwa Abagalatia
ikaja kwao.
yama yitsa mubo.
Sijui kwa nini Paulo aliangalia maneno haya,
Shichira shina Paulo yama yahenza mumakhuba kenako?
maana Wagalatia walikuwa watu ambao wakusumbua sana.
Shichira bandu balangwa Abagalatia bali bandu bokhusumbula zaidi.
Uambie leo, kesho wanabadilika.
Nubabolera litukhu lya nundi mukamba bakalukhane.
Lakini hawa jamaa Paulo alikuja kwao
Bandu benabo murumikhile wa Nyasaye Paulo yama yitsa khubo nababolera ndina,
akawaambia maneno haya, chochote anachopanda mtu
buli shindu shosi shomundu arakanga nasho shabunanga.
ndicho atakachokivuna. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nimesimama kushiriki na watu wako, nitumie kadri ya uwezo wako.
Oh Yesu,
Navunja kila hali zote za sintofahamu katika madhabahu haya, katika jina la Yesu zikaweze kushindwa.
katika jina la Yesu, asante Yesu, ishindwe.
Bariki mmoja, fariji mmoja, inua mmoja, fungua mmoja, kwa utukufu wa jina lako.
Oh Yesu, asante Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Amen.
Biblia inatuambia chochote anachopanda mtu
Ivanjeli ikhuboranga buli shindu shosi shomundu arakanga nasho shamanya abune.
ndicho atakachokivuna. Huyu jamaa akipanda kwa mwili,
Mundu uyu niba anyala khuraka mumbili
huyu jamaa atavuna kwa mwili.
alabuna butswa khandi khulumbili.
Ni wakati wa kupanda.
Nisa yukhuraka banyishi khwaraka
Wengi tumepanda, tumeenda mashambani, tumepanda,
khwatsa milimi cheru khwaraka khwaraka matuma khwaraka khali makanda.
tumepanda mahindi, tumepanda maharagwe, mwishoni tunatarajia kuvuna.
Inyuma wene khwenyanga khubune.
Hebu ulize jirani yako, ulipanda nini shambani?
Reba khumurende wowo waraka shina mulimi kwokwo?
Muulize jirani, ulipanda nini shambani?
Reba murende shina weya murebe reba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Mungu alipanda binadamu
Yes, mushibala muno Nyasaye yaraka mwanadamu
kwa jina Zena,
khulira mushere tena na mulimenya lyelye sasa ya achesi tena
na kwa muda wake amevuna Zena wake. Chochote unachopanda
shindu shosi shorakanga
wewe unavuna.
iwe ulashibuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukawa na jamaa mmoja
Walio numundu mulala
alikuwa anaitwa Wahupa wa Mululu.
yalangwangwa Waupa wa Mululu.
Wahupa wa Mululu.
Waupa wa Mululu.
Huyu jamaa alikuwa mtu mubaya sana
Mundu uyu yali mundu mutamanu zaidi khurula mushibala sha Banyala yao.
kutoka kule Unyala. Huyu jamaa alikuwa ni mtu ambaye anaaminika kwa mambo ya ushirikina.
Mundu uyu yali mundu wali wamanyikha sana mbindu bibuhe bindu bya
Alikuwa ni mchawi sugu.
yali mundu muloji zaidi.
Na huyu jamaa akaendelea na kazi zake.
Na mundu uyu ndi yamaya tsachira nizikasi zhetye
Alikuwa na zaidi ya shamba ekari 20.
yali numulimi mukali sana kunyala khutukha tsiyeka 20.
Huyu mpendwa Wahupa
Mundu ulanjilwe Waupa uyu Wa Mululu yali na bana,
Wamululu alikuwa na watoto, lakini akabahatika na mtoto mmoja
yamaya akasitswa n'umwana mulala
ambaye kwa jina anaitwa Waswa.
akhulira limwana mwene yalangwa Waswa, na uyu Waswa yamaya aba mulina wewe zaidi,
Na huyu Waswa akawa ni rafiki wangu sana, na akawa ananiambia habari za baba yake.
yamaya aba mwana ukubolelanga mwilwatsi makhuba ka papa wewe.
Ukiangalia maisha ya Waswa,
Nimwenza limenya lya Waswa ni mundu yasoma ali ni degree nikhali ingo wewe
amesoma vizuri, ako na degree, lakini nyumbani kwako baba yake Wahupa
papa wewe auba yamaya mbolela
alimwambia, kama ningali naishi hapa, nisione mtu yeyote anajenga hapa nyumba ya mabati,
inze nishimenyi hanu lolakho mundu wosi niyombakhanga inzu ya mabati tawe,
na nisione mtu yeyote kwa boma hili
khalolakho mundu mulitala lyanje tawe
anaenda kuchimba choo.
atitsa khuyeba icho.
Kumaanisha kwa muji wa Wahupa wa Mululu
Khubola ndina litala lya upa wa Mululu
hakukuwa na choo, hakukuwa na nyumba yoyote ya mabati.
icho shiyali mwitala tawe, inzu yosi shiyalimu ya mabati tawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Wahupa aliaminika.
Mundu wa upa yamaya aba mundu ukhwisilwa museja subuhi
Asubuhi na mapema anaenda kule msituni, huko ndiko choo yake iko.
iweneyo muliru
Huyu Wahupa angetembea kijiji chote, akiona mtu yeyote amemkosea, akimwonyesha fimbo yake, akimwonyesha fimbo lake, huyu Wahupa amekumaliza.
uyu wa upa yamaya achenda litala lyosi yalala mundu wosi namurindile niyechera shisala awo upa bakhwiri
Akikwambia saa 4 utakufa,
niyabola ata tisa tsine ulakhutsa aline butswa yubula.
saa 4 utaenda. Huyu Wahupa akamlemea mtoto wake Waswa, akamwambia Waswa, kusoma umesoma, wewe umejifanya mwerevu, lakini sikia mtoto wangu, hakuna siku utafanya chochote hapa.
Uyu wa upa yabora Waswa ndi kusoma ya Waswa ayo wikhola mucherisa ulira iwe mwana wanje litala lyokhola shindu shosi tawe wacha inyuma wa makhuwa kanje
Ukienda kinyume na neno langu, wewe mwenyewe utaangamia.
iwe mwene ulakhutsa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Waswa akakuja kushiriki na mimi,
Waswa yamayitsa khubukana naye yitsa yamubolela inze ndenya ndumbakhe inze nenya mbire mushere yangaya
akaja kuniambia, mimi nataka nijenge, mimi nataka nioe, ati nipeleke msichana au mke wangu kwa nyumba ya nyasi,
inze mbire mukhali wanje munzu y'ubunyasi yaicho iringota.
hakuna choo nyumbani, nifanye namna gani?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambie jirani yako, Wahupa amekuona.
Murende wawo waupa khuloli
Na unachopanda ndicho unachovuna.
ashura kanga neshibunanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Wahupa akamtishia mtoto wake.
Uyu waupa yama yamutisha sana Waswa yamayikhala yamaya shichira yambora Waswa
Waswa akakaa akilia, maana aliniambia. Nikamwambia Waswa, usihangaike, tu ile nguvu zake
tsingulu tsyenezo aiwe mmale.
kumumaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huko ndio choo yake iko, nami nikamfuata polepole, nikamfuata polepole.
Eyo newicha yairi la onda khukala
Alikuwa na jerikani yake ndogo 5 lita, akiwa anaenda kwa choo yake, nikamspot mahali ameenda,
yali nindoho itilita ata mucho yeye yama yamukhuba ipicha yama yarulaho yama yabirira mumuchera yabukula matsi yakalukha wewe injira munzu.
akatoka akapitia mtoni, akachukua maji, akarudi kwake, akaingia kwa nyumba. Mimi naye nikaambia Mungu nisaidie, nina lenye sijaifanya, maana uko pamoja na mimi, naomba Mungu unisaidie.
Inze sasa inze ndabora Nyasaye ekhonya yashiri
Nikaenda nikafi majani ya nduma, sijui mnahitaji huku,
makhanda kitindu
nikaweka kwa mlango.
yamayita yachinga yara mulyango kwe
Yeye alikuwa kwa nyumba, nami nimeweka ile choo kwa mlango.
yeye nali munzu naye yabikha
Alipotoka nje, alikutana na choo yake na akasema, ikifika saa 6 mwenye ameenda hicho, mwenye ameenda hicho, mambo yake imeisha.
narula yama yanyola bindu mulyango yabola itukha saa 6 abe mundu utsile ne wizi makhuba kakawere
Jamaa akaenda akaoga, Akakuja akatengeneza chai, akakunywa, akaona njaa, akakula chakula chenye kililala.
Yate yalomba ichai. Yang'wa. Yalola inzala. Yama yalya. Yama yalya bucheli.
Akisema saa 6 ikifika, ninataka nione huyo mtu ameangamia.
Yabola saa 6. Enyakala mundu uyu. Ukhuti.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Ilipofika saa 5, mimi nikaanza kujiandaa, nikachukua Biblia yangu ndogo, nikaenda kumtafuta Waswa, nikamwambia Waswa, leo ni leo, anachopanda mtu ndicho anachovuna.
Yetukha saa 5. Aya yaranga khwikhe. Yabukula iba injeri ndititi. Yakhaba Waswa. Ora Waswa. Litukhu lya nundi buli shindu shumundu arakanga esho showenya khubuna.
Haleluya.
Haleluya.
Ikafika saa 5:55, nikamwambia Waswa, twende kwa nyumba ya baba yako.
Yama yatukha saa 5 5 yambora Waswa. Amba khutsi munzu ya papa.
Akaniambia baba atanilaani.
Yambora papa alandama.
Nikamwambia wewe tuende, kumbuka saa zinaenda, saa zinasonga.
Yambora amba khutsi. Lesa tsitsitsanga. Tsisa tsisundanga.
Nilipofika saa 6
Lwayatukha saa 6 mmoni.
kuingia kwa nyumba ya Wahupa wa Bululu,
Inyanga yayinjira munzu ya Wahupa saa 6 eyo.
saa 6 Wahupa mwenyewe ameenda.
Wahupa yama yatsia.
Naongea na mtu mahali hapa, umekalia maisha ya watoto wa watu, umekaa ndani mwa miji ya watu, unaharibu maboma za watu, unakaa ndani mwa maisha ya uchawi.
Balamani mundu ano. Waikharira maika akabandu. Waikhala mumitala kabandu. Wononya amatala kabandu. Waikhala mumaisha kabuloji.
Sio wao watakufa, ni wewe mwenyewe utakufa.
Abandu bano iwe uli khutsa.
Anachopanda mtu ndicho anachovuna.
Mundu arakanga. Esho shabunanga.
Ukipanda nyama utavuna nyama, ukipanda uchawi utavuna uchawi, ukipanda shuki utavuna shuki.
Nuraka inyama. Ulabuna inyama. Nuraka buloji.
Haribu watoto wa watu, wako wataharibika. Maana ni Mungu anasema anachopanda mtu ndicho anachovuna. Mtu aseme amen. Mtu
Butitya.
ndani ya Mayeye Shamaho kuna Wahupa, ndani ya Lusalanga kuna Wahupa, ndani ya Bumavi kuna Wahupa, ndani ya Mago kuna Wahupa.
Nyama upa balio. Lusalanga upalio. Ibumabya upalio. Mako upalio.
Unachopanda mtu
Lurakanga iwe.
ndicho utakachovuna.
Esho shubuna.
Wahupa yaliisha,
Kosi kawaupa kama kawa.
na ni mimi nilizika.
Naye yama yamura.
Wewe ni mchawi hapa, nitakuzika kwa jina la Yesu.
Uli muloji wano. Alakhura.
Angalia jirani yako, msalimie kwa mkono,
Enza murende wo murende. Shelita murende.
mwangalie vizuri kwa uso.
Mwenze hamweni.
Ukiona anatetemeka ni yeye mmoja.
Natacheranga ne upa. Yes, natacheranga ne upa.
Wachana na watoto wa watu, wachana na nyumba za watu, wachana na mashamba ya watu, wachana na kazi za watu, maana kwa muda wako utavuna kile unachopanda.
Lekha bana babene. Lekha tsinzu tsa bane. Lekha bindu tsa bandu. Lekha tsikasi tsa bandu. Aiwe mbuya kubwo. Ulabuna busa shurakanga.
Mwenye masikio na asikie.
Alina marwe yaulire.
Mungu awabariki nyote.
Amen.
Tusimame na tuombe.
Amen. Amen. Tusimame, tusimame, tusimame kwa ajili ya neno. Tusimame. Kusinjire. Anza iwe waikalata maroi wakwa upa. Sinjira.
Umetishwa na mambo ya ukoo,
Watishwa na makhuba kulubamba.
umeambiwa mambo mazito,
Wabolerwa makhuba malito malito.
watoto wako wamesoma na hawana kazi, nyumba yako imevunjika, watu wamekaa kando wakikucheka.
Bana bobo basoma babula ikasi. Inzu yoyo yatong'okha. Bandu bakhuenzela tsa ilwanyi ilwanyi.
Leo Mungu anayo sababu,
Litukhu lya nundina Nyasaye ali niwe.
anataka akuponye.
Yenyanga akhuhonye.
Anasema katika kitabu cha Mathayo 11:28,
Abolanga mushitabu sha Mathayo 11:28.
njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito,
Hambi anu bosi. Bosi bamusumbukhanga. Anu mulechererwa ni misiko milito.
nami nitawapumzisha.
Alamuulukhitsa.
Uko pahali pale, mzigo wako Mungu anaojua.
Uliyawo. Musiko kwa Nyasaye alakhuchinjira.
Leo anataka kubebea.
Nundi yenya akhuchinjire.
Inua mkono wako, tuombe pamoja.
Chinga mukhono kwoko. Asante.
Umechoka na mambo mazito, Mungu akupumzishe.
Wachota na mang'ana manyi. Nyasaye alakhuulukhitsa.
Sema, Mungu wangu, naja kwako wakati huu. Wewe ni Mungu wa kipekee, umenisaidia kuelewa andiko lako. Ninachopanda ndicho ninachovuna. Kwa muda mwingi Nimepanda kimwili na nimevuna kimwili. Yesu mwana wa Mungu, naja kwako, uniondolee dhambi nilizokutenda kwa kujua na kutojua. Siku ya leo uniondolee, na tubu ndani mwa moyo wangu, unirehemu na unisamehe. Futa jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo, Shetani, mimi si wako tena. Agano zozote nilizoziweka, hofu za dunia, wasiwasi ya kidunia, ya kimaisha, Baba wangu umeniondolea na kuniondolea, na kaa ndani mwako, nawe ukae ndani mwangu. Asante kuniokoa, asante kuniponya, na asante kunikomboa kwa damu yako iliyo takatifu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kunena nasi mchana wa leo, ya kuwa anachopanda mtu ndicho anachovuna. Kwa wengi tumeweza kupanda kimwili na tumeona tukivuna kimwili. Huyo Wahupa wa Mululu alipanda kimwili na alivuna kimwili. Baba, ulivyomshindania yule mpendwa Waswa, una uwezo wa kushindania mama huyu, una uwezo wa kushindania kijana huyu, una uwezo wa kushindania mzee huyu. Kila laana na mizigo walizobebeshwa katika maisha yao, kufungiwa katika manyumba zao, kufungiwa ndani mwa mashamba yao, kufungiwa ndani mwa hali za maisha yao, Baba, siku ya leo nawaondoa kwa ufunguo na mamlaka. Kila madhabahu ya nyoka na ngee ninateketeza kwa damu na moto, ninavunja kila madhabahu, ninabomoa kila madhabahu, roho za ulevi, roho za wizi, roho za ujambazi, roho za uchawi, roho za ushirikina, roho za manyoka, roho za maburukenge, roho zozote zilizoweka watu wako ninateketeza kwa damu na moto.
Yesu, katika jina la Yesu. Oh Yesu, katika jina la Yesu. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, asante Yesu, oh Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, oh Yesu, katika jina la Yesu, oh Yesu, asante Baba, asante Yesu, wewe ndio Mungu wetu, asante Baba, kataa kuja katika jina la Yesu, oh Yesu, asante Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, oh Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, ng'oa Yesu, ondoa Yesu, toa Kristo, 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 Kristo.
Baba, siku ya leo kila mitungi walioingizwa ndani tunapasua leo, kila mitungi waliofungwa ndani, mitungi ya ukoo, mitungi ya uchawi, mitungi ya ushirikina, mitungi ya madawa, mitungi ya unafiki, mitungi ya ulevi, pasua, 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 pasua. Baba, yule kijana amehangaika mara kwa mara akitafuta ajira, amewekwa ndani mwa mitungi, amehangaika kila wakati akajenge nyumba yake, ameingizwa ndani mwa mtungi, amehangaika kila wakati akajenge nyumba, akalime shamba, lakini haoni akiendelea.
Yesu, asante Baba, asante Baba, oh Yesu, oh Baba, katika jina la Yesu, jina la Yesu, oh Yesu, oh Yesu, tuondolee Yesu, Yesu, oh
Hiyo mitungi ya wachawi, hiyo mitungi ya wachawi, hiyo mitungi ya wachawi, kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto, pasua, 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 pasua.
Yesu, tunaikemea, tunaikemea Yesu, oh Yesu, oh Yesu, pasua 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 Yesu.
Watu waliokufa wakiwa wamekalia maisha ya watu, maisha ya watoto, maisha ya mili yetu, maisha ya botiti wako.
Asante Yesu, asante Baba, katika jina la katika jina la Yesu, oh Yesu, oh Yesu, fungua Yesu, fungua Baba, fungua Yesu.
Fungua watu wako, fungua watu wako. Ndani mwa watu wako unaling'oa, unaling'oa, unaling'oa roho mbaya, unang'oa pepo la wivu, unang'oa pepo ya mbaliva, unang'oa pepo ya namwima, unang'oa pepo la maroho iliyopakawa, iliongeza, inang'oa, inang'oa pando la uchawi linang'oa, linang'oa hiyo mapando waliopanda ndani mwa miji yao, majira haya, majira haya, Baba, nena kwa nguvu, ng'oa, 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 ng'oa.
Asante Yesu, ndio Yesu, ng'oa Yesu, ng'oa Baba, oh Yesu, katika ng'oa Yesu, ng'oa Yesu, ng'oa Yesu, ng'oa Yesu, ng'oa Yesu, oh Yesu, ng'oa Yesu, ng'oa Yesu, nje Yesu, nje Yesu, ng'oa Yesu, ng'oa Yesu, oh Yesu, ng'oa Yesu, ng'oa Yesu, oh Yesu, oh Baba, Yesu, oh Yesu, iwe Yesu, oh Yesu, ng'oa Yesu, ng'oa Yesu, ng'oa mapepo, ng'oa Yesu.
Asante Jehova, maana unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa.
Asante Baba. Oh Yesu. Asante Baba. Oh Yesu. Asante Yesu.
Asante kwa neno hili, asante kwa mioyo zilizookolewa, asante kwa kuponya mama huyo, asante kwa kuponya kijana huyo, asante kwa kuponya mzee huyo, asante kwa kuponya eneo hili.
Asante Yesu. Asante Baba. Asante Yesu. Oh Yesu. Yesu. Oh asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Fanya msako wako, fanya msako wako, fanya msako wako, fanya msako wako.
Asante Baba. Oh Yesu, asante. Oh fanya Yesu. Fanya Yesu. Fanya Yesu.
Majira haya, kila burukenge, kila nyoka iliyokaliwa, iliyofugwa kwa ajili ya maisha yetu, leo hiyo unaua, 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 unaua.
Oh Yesu. Oh Yesu. Na mbinu zake. Na mbinu zake. Oh Yesu. Ng'oa Yesu. Uwa Yesu. Uwa Yesu. Uwa Yesu.
Fire!
Oh Yesu.
Choma, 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 choma.
Choma Yesu. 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 Oh Yesu. Asante Baba. Oh Yesu. Asante.
Dakika hii, dakika hii, fanya msako wako, fanya msako wako, fanya msako wako.
Oh Yesu. Asante. Fanya Yesu. Fanya Baba. Fanya enenda Yesu.
Ile nyoka walioweka chini ya miti, fanya msako wako, fanya msako wako, fanya msako wako, fanya msako wako, fanya msako wako.
Oh Yesu. Oh Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fanya Yesu. Fanya Yesu. Fanya Yesu. Fanya Yesu. Fanya Yesu.
Imekalia makaratasi ya watoto, imekalia nywele za watu, imekalia udongo wa watu, imekalia biashara ya watu.
Oh Yesu. Katika jina la Yesu. Oh Baba. Katika jina la Yesu. Oh Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina.
Leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, pasua hiyo mitungi, pasua hiyo mitungi, pasua, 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 pasua.
Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Tunakuhitaji Yesu. Pasua Yesu. Pasua Yesu. Pasua Yesu. Pasua Yesu. Pasua Yesu. Pasua Yesu. Oh Yesu, asante Baba. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu, uhimidiwe. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Wewe ni Mungu mkuu,
Oh Baba. Oh Yesu. Asante Mungu.
una uwezo Mungu wako, na unatenda ishara zako.
Yesu, asante Baba. Asante. Asante Yesu. Oh Baba.
Yeyote alipanda chuki kwa watu, hiyo ndiyo anavuna.
Oh Yesu. Asante Yesu. Oh Yesu.
Chochote aliyopanda kugonganisha watu, hiyo ndiyo amevuna.
Asante Baba. Oh Yesu.
Ile aliyepanda uchawi, huo uchawi anavuna.
Oh Yesu. Asante Baba. Oh Baba.
Baba, unaondoa watu wako ndani mwa mitego hiyo, wanaporudi manyumbani wavune uzima, wavune amani, wavune uponyaji, wavune kuendelea, wavune kujenga, wavune kuoleka, wavune kuendelea.
Oh Yesu. Ondoa. Yesu. Oh Yesu. Asante Yesu. Kuna Yesu. Oh Yesu. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Yesu. Oh Yesu. Asante Baba. Asante.
Kushukuru Baba, maana unatenda.
Asante. Oh Yesu.
Asante Mungu wangu, katika jina lako Kristo ninaomba na kuamini, amen.
Asante Yesu. Oh Yesu. Amen. Amen. Asante.